Al Kheri Online TV.
Naam, kama alivyosema Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, ametutuma sisi tarehe 14 kwenda mikoani, tukianza na Tabora, tukatoka hapo tukaenda Mwanza, baada ya hapo tukaenda zetu Arusha, baada ya Arusha tukaenda Dodoma, baada ya Dodoma Morogoro, baada ya Morogoro tukaenda Makambako, baada ya Makambako tukaenda Mtwara katika wilaya Masasi. Alhamdulillah, kote huko tumezungumza na Waislamu wapatao 3986. Hao ni viongozi ambao wa dawa na tablighi wako katika mikoa na wilaya na vijiji mbalimbali. Wamefika katika mikoa hiyo, manake kama tumesema Tabora, basi mkoa wa Katavi, mkoa wa Kigoma wote wamesogea pale. Mwanza hivyo hivyo, kanda ya Ziwa wote wamesogea pale. Dodoma hivyo hivyo, watu wa kati pale Manyara na Singida wamesogea pale. Hivyo hivyo Morogoro, akina Pwani na Dar es Salaam wamesogea pale. Na Makambako huko wamesogea watu wa Songwe na Mbeya na Iringa pale. Lakini vile vile Mtwara, Lindi na Mtwara yenyewe pamoja na Ruvuma wamefika pale. Kwa hiyo viongozi 3989 tumeongea nao, na pametoka makundi ya dawa na tablighi ambayo yatakwenda mijini na vijijini, nyumba hadi nyumba, mtu kwa mtu, watawafikishia maelekezo ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania kwamba wakataze mabaya, waamrishe mema, lakini vile vile wahakikishe amani na utulivu unapatikana, maadili mema, lakini vile vile malezi ya watoto, uzalendo na mshikamano na serikali yetu ya Tanzania. Alhamdulillah, kazi hii inafanyika na inaendelea kufanyika, na makundi haya yatakaporudi, makundi mengine yametoka kwa muda wa mwezi mzima, makundi mengine yametoka kwa muda wa miezi miwili, watarudisha sasa mrejesho kwetu, alafu tutaleta tena kwa shekhe kwamba huko walikokwenda wamezungumza na watu wangapi na faida gani imepatikana. Insha Allah, Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwafikishe. Tunaendelea kufanya hiyo kazi, tumeanza tarehe 14 lakini tutaendelea mwaka mzima mpaka hapo ambapo tutahakikisha kila Muislamu amefikiwa ndani ya nchi hii kufikisha kalma tukufu ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, lakini vile vile akae sawa sawa vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka pamoja na utaratibu wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali. Shukran.
Hakika ulikuwa ni mzuri sana kiasi ambacho imeleta matumaini kwamba inategemewa mafanikio makubwa, na kusudio letu kubwa ni kwamba tunakusudia yani umma wa Kiislamu uwe kama vile anavyotakiwa, kila mmoja awe Muislamu wa kweli. Yani bidii yetu ni kufanya bidii ya kupelekea yani kila Muislamu awe kama vile anavyotakiwa awe Muislamu wa kweli. Hii ndio bidii kubwa ambayo tunaifanya na matumaini yapo makubwa ya mafanikio.
Unaangalia Al Kheri Online TV.